Wa Makonda aanza upya vita dhidi ya dawa za kulevya. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amelitaka jeshi la polisi mkoani Arusha kutenda haki za kutoa huduma nzuri kwa wananchi na wageni mbalimbali na kuhakikisha wanawasikiliza na kutatua changamoto zao kikamilifu. Mkuu wa mkoa ametoa kauli hiyo Aprili 20 mwaka 2024 wakati akizungumza na maafisa wa jeshi la polisi mkoani Arusha na kuhimiza kuhusu uwajibikaji, uzalendo na utu katika kuhudumia wananchi na wageni wanaofika vituoni ili kutaka kuwahudumiwa. Mkuu wa mkoa amewaambia maafisa hao kuwa jeshi la polisi ni mdau muhimu pia katika kukuza utalii wa Arusha, hivyo kuwataka kuhakikisha kuwa wageni na watalii wanakuwa salama kwenye makazi, matembezi na safari zao ndani ya jiji la Arusha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia amehimiza matumizi ya teknolojia katika utunzaji wa taarifa mbalimbali ili kuweza kuwasaidia kufanya tathmini sahihi kuhusu hali ya uhalifu na vitendo vingine vya jinai, akitaka zoezi hilo lianze mara moja kwa vituo vyote na viwe mfano. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia amelitaka jeshi la polisi kupambana na dawa za kulevya na kujiepusha na vitendo vya rushwa, kwani mambo hayo yanaharibu sifa za mkoa wa Arusha na sifa za jeshi la polisi mkoani Arusha. Polisi ya Arusha pia imetakiwa kutoa elimu kwa wananchi kuhusu masuala ya kisheria na utendaji kwenye masuala yenye mchanganyiko wa kijamii, ikiwemo sheria ya haki ya dhamana na baadhi ya watuhumiwa na makosa mbalimbali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameendelea kutaka na wadau mbalimbali mkoani Arusha wanaohusiana na sekta ya utalii mkoani Arusha, akihimiza ushirikiano na uwajibikaji pamoja katika kukuza utalii wa Arusha na kuimarisha huduma za kijamii, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amelitaka jeshi la polisi mkoani Arusha kutenda haki na kutoa huduma nzuri kwa wananchi na wageni mbalimbali na kuhakikisha wanawasikiliza na kutatua changamoto zao kikamilifu. Kulipiza kisasi kwa Israel. Afisa mkuu wa Irani ameambia shirika la habari la Reuters Irani haina mpango wa kulipiza kisasi mara moja dhidi ya Israel saa chache baada ya shambulizi dhidi ya mji wa Afghan nchini Irani ambalo imeripotiwa shambulizi hilo limefanywa na Israeli. Maafisa wawili wa Marekani wameviambia vyombo vya habari kwamba shambulio hilo lilitoka Israeli, lakini Israeli imedai haihusiki na shambulio hilo. Chanzo cha kigeni cha tukio hilo hakijathibitishwa. Hatujapokea shambulio lolote kutoka nje ya nchi na majadiliano yameegemea zaidi katika kujipenyeza kuliko kushambuliwa, afisa huyo wa Irani amesema kwa sharti la kutotajwa jina lake. Saa chache tu iliyopita, mchambuzi wa Irani aliliambia televisheni ya taifa kwamba ndege ndogo zisizo na rubani zimedunguliwa na walinzi wa anga huko Afghan, zilihusishwa na wavamizi kutoka ndani ya nchi ya Irani, akipuuza ripoti kwamba Israel ilifanya shambulio hilo. Wakati huo huo, Oman imelaani zaidi shambulizi hilo lililoripotiwa kutoka Israel kwenda kuipiga Irani. Katika taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, wamelaani mashambulizi ya mara kwa mara ya jeshi la Israel kuipiga Irani. Oman imekuwa ikifanya kazi kama mpatanishi katika masharti ya kati yakijaribu kuondoa utata huo. Ufaransa pia uhasama upunguzwe katika eneo hilo, huku naibu waziri wa mambo ya nje Jean Bondboto akisema msimamo wa Ufaransa ni kutoa wito kwa wahusika wote kupunguza kasi ya mashambulizi na kuzua utafaruku. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye afisa mkuu wa Irani ameliambia shirika la habari la Reuters Irani haina mpango wa kulipiza kisasi mara moja dhidi ya Israel saa chache baada ya shambulio dhidi ya mji wa Afghan nchini Irani ambapo imeripotiwa kufanywa na Israel. Kisha Mchina kushinda, wanyang'anywa medali zao. Washindi watatu wa mbio za nusu marathoni Beijing China wamenyang'anywa medali zao kufuatia uchunguzi juu ya matokeo yaliyozua utata. Ilituhumiwa kuwa wanariadha watatu kutoka Afrika walimwachia kwa makusudi mwanariadha wa China Yi Jinping ashinde mbio za siku ya Jumapili.
Picha zilionyesha wanariadha wa Kenya Robert Keter na William Ngati pamoja na Dejene Haila wa Ethiopia wakitoa ishara ya mikono na kupunguza mwendo na kumwachia Xi Jinping apite. Mnangati aliliambia shirika la utangazaji la BBC kuwa watatu hao walikuwa wakikimbia kama wachochea kasi. Lakini kamati ya maandalizi iliyoongozwa na uchunguzi huo ilisema hakuna kati ya hao watatu aliyekuwa ameandikishwa kama mchochea kasi na Xi Jinping, na hivyo matendo yao yamekiukwa na sheria ya kimichezo. Kamati hiyo imesema medali zote na bakshishi walizopewa zirejeshwe. Kituo cha habari cha CCTV kimeripoti kuwa wanariadha wote wanne wameadhibiwa na matokeo yao kufutwa. Ni taarifa kutoka huko nchini China. Hatimaye washindi watatu wa mbio za nusu marathon Beijing, China wamenyang'anywa medali zao kufuatia uchunguzi juu ya matokeo yaliyozua utata. Ya mafuta ya panda kufuatia shambulio la Israel nchini Iran. Bei ya mafuta na dhahabu duniani zimepanda huku hisa zikishuka baada ya maafisa Marekani kusema kuwa kombora la Israel lililopiga huko nchini Iran. Katika biashara ya bara la Asia siku ya Ijumaa asubuhi, mafuta ghafi yaliripotiwa kupanda kwa asilimia 3 zaidi hadi kufikia 90 US dollars kwa pipa, huku dhahabu ikiuzwa kwa bei ya juu zaidi hadi 2400 US dollars. Masoko ya hisa Japani, Hong Kong, China na Korea Kusini pia yalianguka baada ya ripoti hizo. Wawekezaji wamekuwa wakifuatilia kwa karibu majibu ya Israel kwa shambulio la ndege zisizo na rubani na kombora la Irani wikendi iliyopita. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye bei ya mafuta na dhahabu duniani zimepanda huku hisa zikishuka baada ya maafisa wa Marekani kusema kuwa shambulio la Israel lililopiga Irani limeleta mtafaruku huo.